Nimewaita tu. Mimi na swali. Swali nataka mnijibu. Kwani misionari ni nani? Bado swali tena. Kwani misionari ni nani? Yesu anawaita, njoo, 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 nenda hubiri Injili. Yesu anawaita, njoo, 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 nenda hubiri Injili. Sasa leo mimi nakuwa babu kidogo, nakuwa nani? Babu. Nataka niwasomea hadithi moja nzuri, alafu hiyo hadithi ilitokea zamani, lakini mpaka leo hii hadithi hiyo ipo. Nataka msikie hadithi yangu. Hadithi. Aya, sasa hapo zamani za kale sana alitokea, kulikuwa na Mungu. Hapo zamani za kale sana kulikuwa na Mungu. Mungu huyu alikuwa na upendo mkubwa sana. Ilikuwa zamani sana. Mungu aliumia akasema, kwa nini watu wangu wamefanya hivi? Kwa nini? Basi Mungu akaamua kumtuma mwanaye wa pekee. Mwanaye huyu wa pekee Mungu akamtuma ili aende kuwakomboa. Akamtuma akamwambia, nenda kawakomboe wale wanadamu warudi tena kwangu. Lakini shetani akamzuia akasema, hapana, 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 huwezi kuwachukua hawa. Akawatumia wanadamu wakamuua yule mwanaye wa pekee ambaye Mungu alimtuma. Na wakafikiri kwamba labda wamemweza, kwamba sasa shetani akaona nimeshinda, nimemuua yule ambaye Mungu amemtuma, mimi ndio mimi. Lakini kumbe yule mwana aliyetumwa na Mungu ambaye ni Mungu pia akafufuka na kwa nguvu akaenda akamshinda shetani, akamtupa shetani na akachukua wale watoto wa Mungu na kuwarudisha kwa Mungu. Mungu alifurahi sana kuwaona watoto wake waliowapenda, aliowaumba, wamerudi tena kwa Mungu. Basi kama ilivyokuwa pale mwanzo, Mungu akaendelea kufurahi nao kama ilivyokuwa pale mwanzo, akawa anacheza nao, kwa kuwa wale waliokuwa wamepotea kwa Kristo amewakomboa na kuwarudisha tena kuwa watoto wa Mungu. Watoto mpo? Bado sijasikia. Watoto mpo? Leo ni furaha. Leo ni furaha kwa kuwa Kristo amefufuka kama tulivyoona. Sasa watoto wa mwanga, tumekuwa watoto wa mwanga. Turudi Katika dhambi, sawa eh? Tusirudi katika dhambi ambao tumeona walipotea, lakini baadaye Mungu amekuja na ameturudisha katika utakatifu, ameturudisha katika mwanga. Kumbe kama vile ambavyo tumemwona Bwana wetu Yesu Kristo amekuja kwa ajili yetu ili atukomboe, ili turudi katika maisha ya kuwa watoto wa mwanga, kama vile mwanga huu, mshumaa huu unavyowaka kuonyesha kuwa ni mwanga. Na sisi leo tumekuja kusherehekea Pasaka hii, tunapotoka hapa tuwe kweli watoto wa mwanga, twende tukamtangaze Kristo katika maisha yetu, tuwe kweli watoto wa mwanga, tufufuke katika Kristo kama vile Kristo alifufuka, nasi pia tufufuke, tuwe watoto wazuri, tusiwaudhi wazazi, tuwasikilize wazazi. Hapo tutakuwa kweli tumekuwa watoto wa mwanga. Na hapo ndipo mtaweza kujibu sasa swali langu vizuri, kwani watoto misionari ni nani? Yesu anatuita. Nenda uinjili. Baba paroko anatuita. Njoo, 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 nenda uinjili. Sista anatuita. Njoo, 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 nenda uinjili. Brother anatuita. Njoo, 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 nenda uinjili. Haleluya. Basi Kristo mfufuka afufuke katika maisha yetu, tuwe watoto wazuri. Amekuja kutukomboa sisi watoto, anatupenda sana. Amina.
Haya, tumpongeze tena Frateli. Tuendelee na somo la maombi. Tuwapongeze na watoto walioigiza.